Jitafuta, kuna namna tofauti tofauti ambavyo unaweza ukachagua shughuli ya kufanya na ambayo itakuwa inakuletea kile kipato chako ambacho kitaweza kukidhi mahitaji na yale ambayo unahitaji kuyatimiza kupitia kipato hicho hicho. Lakini swali la kujiuliza, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo zaidi ya moja cha kukupatia kipato au kuwa na chanzo ambacho kinakuongezea hela, yani ukawa unafanya shughuli moja au nyingine? Na mimi ni David Geke na tuungane katika kipindi cha Nondo za Kijiweni, lakini naona kuna kijana hapa. Oya brother, wewe ni aje sasa?
Safi.
Wewe unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Ali.
Ah, unaitwa Ali.
Ndio.
Ah, bwana, mimi kitu ambacho kimenileta maeneo haya ni kutaka kufahamu hivi kuna umuhimu gani kuwa na shughuli zaidi ya moja ambayo inakuingizia hela wewe? Kuna umuhimu gani huko?
Umuhimu wa kwanza kabisa umuhimu ukiwa unafanya kazi zaidi ya moja. Kama mfano kama mimi hapa nauza aproni, umeona? Nikirudi nashona, si ndio? Kwanza kabisa umuhimu, yani faida yake. Kwanza yani umsaidia mtu kupata yani hela mara mbili, umeona? Inamsaidia mtu.
Okay.
Sawa.
Wewe kwa mfano wewe binafsi yako unapiga shughuli ngapi yani?
Mimi asubuhi nashona, umeona? Ikishafika mida ya saa 5 saa ngapi nabeba mzigo naingia mtaani nauza.
Kwa maana hata mimi nikiwa na nguo yangu imetatuka nikikuletea unanishonea.
Ndio nashona. Ndio.
Okay.
Sawa.
Wewe ni kijana kwa muonekano wako. Lakini kuna mtu ambaye yuko mahali sasa hivi labda anakutazama kwenye runinga wakati huo, pengine bado hana shughuli ya kufanya, lakini wewe unamwambia nini kuhusiana na kutafuta shughuli ya kufanya ambayo itaweza kumuingizia kipato?
Ninachomwambia mimi, yani kikubwa tu yani ni kupambana tu, umeona? Sio kwamba mi mwenyewe ni yani tunaanza na biashara tu ndogo ndogo hivyo hivyo mpaka unakuja unapata yani unapata yani zaidi, umeona? Mwisho wa siku ndio hivyo. Yeah. Yani kikubwa tu ni kupambana. Ndio.
Sawa, lakini pia kuna kingine pia cha muhimu kuhusiana na mwaka huu. Mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa mkuu ambao utafanyika Oktoba. Wewe unahamasisha vipi vijana wenzako kuhusiana na kushiriki katika uchaguzi huu mkuu ambao utafanyika baadaye mwaka huu? Unaambiaje?
Mimi ninachowaambia tu yani tushiriki kwenye uchaguzi. Ndio.
Jambo la muhimu.
Tushiriki ni jambo la muhimu. Ndio.
Okay.
Sawa.
Basi haina tatizo. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Morogoro.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Hassani.
Wewe hapa Dar unakaa mtaa gani?
Mimi nakaa Manzese.
Manzese moja.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Basi shukrani sana bwana. Poa, kazi njema.
Hamna shida.
Naam, na ni kama hivyo, na nafika hapa kijiweni niweze kusikia mengi kutoka kwa wale ambao wanapatikana katika eneo hili, na yote ni kutaka kufahamu kuhusiana na kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo au shughuli zaidi ya moja ambayo ile inakupatia kipato chako. Labda twende tukawasikilize, alafu nao watatuambia kutoka eneo hili. Mimi ni David Geke, karibu. Oya, I say, ni aje?
Yeah, fresh fresh.
Poa bwana, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Oscar, ni mkazi wa Sinza.
Sikia bwana, Sinza kwa wajanja.
Ndio jinsi inavyoitwa hivyo, na ni Sinza kwa wajanja kwa sababu mambo yake ni mengi.
Wewe na wewe pia mjanja au sio?
Swali kidogo gumu hilo. Maana
Sasa si Sinza kwa wajanja.
Ndio tupo miongoni yani, ndio tupo miongoni Zopo yani.
Utakuwa mjanja. Shukrani sana. Sasa mimi kitu ambacho kimenileta hapa, mimi nataka nifahamu. Kujua kwenye harakati za maisha kuna kujitafuta na nini, kutafuta shughuli ya kufanya, lakini kitu hasa ambacho mimi najiuliza ni je, kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kukuingizia hela au shughuli zaidi ya moja ambayo inakuingizia hela? Kuna umuhimu gani?
Umuhimu upo kutokana na hali ya kipato, kwa sababu unaweza kukuta kwamba kazi ulionayo kipato chake kiko chini, afu na majukumu makubwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba ikakulazimu kuweza kuwa na vyanzo hata viwili vya kuweza kupata pesa ili mradi viweze kukimu mahitaji ya familia zako ambayo uliokuwa nayo. Na ndio maana unaona kwamba tunakuwa na kazi mbili. Umeona bwana, inawezekana kazi ambayo anaweza akapiga asubuhi mpaka mchana, mchana akaenda akapiga mpaka night. Hiyo yote kwa ajili ya kuwa apate kipato kinaweza kukidhi mahitaji ya familia yake.
Wewe binafsi yako, unafanya shughuli zaidi ya moja?
Kwa mimi hapa ni shughuli yangu ni moja tu, sina shughuli zaidi ya moja.
Moja tu.
Ni moja tu mimi kama mimi.
Labda kwa nini hujaamua kuangalia nyingine hivi?
Bado sijapata channel nyingine, ningepata channel nyingine ningefanya vile vile.
Lakini umegusia umuhimu. Unahisi ugumu unakuja wapi pale ambapo mtu anaamua labda nifanye zaidi ya moja hivi? Kwa nini unahisi ugumu unakuja wapi?
Ndio maana nimesema ni swala la channel, kwa sababu mfano kama ningeweza kupata channel ya kuingia asubuhi saa 2 napiga kazi mpaka saa 10, 11 natoka nakuja naendelea na shughuli zangu hizi mpaka saa 4 hivi.
Unajikuta kwamba unakuwa umeingiza kipato mara mbili. Wewe si unaona hata madaktari wakubwa huko anapiga kazi zake zile za kiserikali, ikifika mida ya saa 8 anatoka huko pembeni anakuwa na hospitali zake. Anaenda na yeye anapiga mpaka saa mbili mbili afu anatoka. Unaona hapo anakuwa amepiga tayari mara mbili. Kwa hiyo maana kwa upande wangu mimi bado sijapata channel ya pili ambayo ningeweza kuweza kuipiga pia.
Wewe unajishughulisha na shughuli gani labda?
Mimi shughuli yangu nafanya usafiri wa pikipiki, yani kusafirisha watu.
Afisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji yani.
Hivi kwa mfano mvua ikinyesha ile kabisa hivi shughuli zinaenda kweli?
Shughuli huwa zinasimama, lakini mvua ikikata shughuli kama kawaida. Kwa sababu si unajua tu mafoleni, matope na nini. Kwa mvua zikikata yani unakuta shughuli zinaendelea kama kawaida.
Lakini wakati ule ambao unaona kama tu mvua hivi, haujawahi kufikiria kwamba nitafute channel zingine za kupiga mishe zingine, kama ikitokea changamoto ya mvua unajiongeza?
Sasa kipindi hiko cha mvua, unajua mvua inakuwa ni ya muda fulani hivi, afu inatoka sio kwamba mvua itanyesha miezi yote, hapana. Huwa inanyesha kwa muda fulani afu maana yake hata mfano kipindi hicho unaweza kusema ngoja kipindi hichi cha mvua nitafute channel nyingine ina channel hii channel ilionayo. Unaweza kujua kwamba kwenye channel ile na yenyewe ukienda ukakuta ni changamoto vile vile. Unajua kila channel yenyewe inakuwa na changamoto zake. Huwezi kuwa tuna channel ikawa tu moja kwa moja imenyoka.
Kuna muda dishi linayumba kidogo.
Kuna muda dishi lazima liumbe kidogo, litingishe uliweke sawa.
Okay. Sawa.
Sawa.
Lakini je, mimi nikuulize labda, lakini kuna ubaya yote mtu akiwa na shughuli zaidi ya moja?
Hakuna ubaya yote, shughuli kwa zaidi ya moja hakuna ubaya. Yaani kazi ambayo inakuwa ni mbaya labda kuiba ndo mbaya, lakini kama ni shughuli tu ambazo za kujitafutia kipato, yani kile cha uhalali, hakuna shida yoyote.
Wewe una shughuli ambayo unaifanya, lakini kuna mahali yupo kijana ambaye ni mzima kabisa na nguvu zake, lakini hana shughuli ya kufanya. Wewe unampa ushauri gani kuhusiana na kutafuta shughuli ya kufanya?
Neno la kumwambia kijana ambaye amekaa hana kazi yoyote ya kufanya, unajua shughuli ziko nyingi na sio lazima tufanye kazi za. Shida ni kwamba vijana wetu wa sasa wengi wanataka zile kazi za muonekano, kufanya kazi maofisini ofisini, kwenye upande wa na nini, muda wote anakuwa amekaa smart. Wakati ukiangalia kuna sehemu unaweza ukaenda ukafanya hata kazi ya kubeba zege kwa siku shilingi 10,000, ukaenda hata maviwandani wandani huko ukaenda ukapiga kazi ukajikuta unaingiza kipato tofauti, unaweza ukaa tu kutwa nzima hivi. Mwisho wa siku utajikuta unaingia kwa vishawishi ukaiba hata kuiba.
Shukrani sana Oscar. Lakini pia nipo na kaka hapa. Oh, kaka ni aje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Swali bwana. Naona umetinga nini?
Namshukuru Mungu. Tinted hali ya hewa, si unaona mavumbi kidogo, mvua imenyesha afu imekata, kwa hiyo ile jua naleta vumbi kidogo hapo. Tafuta.
Inasemekana bwana watu wanaovaa miwani wanatuchora sana. Anaweza kaa anakuangalia kama kuangalia hivi.
Ila tunakuwa tunamaanisha vingine. Yani sisi tu Tanzania unajua asilimia kubwa wanapenda kumaanisha. Mtanzania wewe mpe picha tu yale maelezo ataleta mwenyewe. Kwa hiyo lakini sisi yani kama mimi nimevaa kwa ajili ya vumbi, si unajua hali ya hewa kila vumbi kupita na yeah.
Oh bwana, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Khalid Mohamed Mchonjo, mkazi wa Mburahati Mianzini. Ni mwenyekiti wa bodaboda wa Mburahati Mianzini. Hapo kuna kijiwe chetu kinaitwa Madigala. Hapa nimekuja Mlimani City Tower, kituo hiki ili kukutana na uongozi. Kuna taratibu za kibodaboda basi na vitu kuja kufahamiana nini na ujuzi zaidi yani ushirikiano yani, yes, of course.
Mambo ushirikiano. Wewe umesema ni afisa wa usafirishaji. Lakini leo kitu ambacho tunazungumzia, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na shughuli au chanzo zaidi ya moja cha mpato?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Tunakuwa tuna push kipato chetu au kupandisha uchumi yani kwa haraka sana, kwa sababu unajua unapokuwa na kazi zaidi ya moja, ina maana unakuwa una uwezo wa kufanya ukasurvive vizuri kwenye mfumo huu wa maisha ya sasa tunaoishi. Yani ina umuhimu mkubwa sana ya, yani sana sana sana. Kwa sababu kwa nini nikwambia ina umuhimu? Mathalan hata mjumbe uliotoka kumuoja hapo alikuambia mpaka madaktari, si ndio? Lakini ni yani hata international watu wanaofanya kazi huko nje, ndugu zetu wanaokwenda wanafanya kazi mfumo huo.
Binafsi yako wewe una shughuli zaidi ya moja ambayo unafanya ukiachana na hii afisa usafirishaji, kuna nyingine ambayo pembeni huwa unagusagusa ukiwa na muda baada ya kumaliza hapa
Yeah. Mimi nina shughuli badala ya bodaboda, na mtaani kwangu kuna na kiji ofisi cha, lakini hicho kipo wakala, kipo maeneo ya Mwembe Chai.
cha kutuma mambo ya wakala?
Si unajua sikuweka sana maeneo ya nyumbani kutokana na mazingira. Kwa hiyo na maisha na hivyo, yani kwamba Nakaa nimemweka mtakaa, naenda nafanya mambo yangu, lakini ndio hivyo. Na bado kadri nakwenda natakiwa tena yani kwamba si nikwambie malengo sasa, unajua yani kwamba inatakiwa iwe zaidi ya nini, zaidi ya hiyo hapo.
Hivi labda nikuulize, hivi kuna uwezekano wa kufanya shughuli mbili kwa wakati mmoja na zote zikaenda sambamba?
Hiyo sasa hiyo wanaweza wauza maduka, sababu wana genge hapo hapo ana duka ndo anaweza, lakini kwa kitu kileta kwenye mfumo wa kama nikwambie na ofisi yako umenichukua wewe nije kufanya kazi kwako, alafu anatokea na kiongozi hapa na ofisi yangu, lazima kibinadamu mtafanyaje? Mtashindwana nyinyi mabosi kwanza kunifanyaje, kunisimamia mimi. Mimi nitafanya kazi muda fulani huku kwa huku huyu nitazembea. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna muda, natakiwa tupe. Kinachokosti ni muda. Kuna mtu blaza, kuna mtu anafanya kazi anaingia saa 10 usiku mpaka saa 5 yupo mtaani. Hebu tuchukulie kuanzia saa 6 mpaka saa 4 usiku anafanya nini? Kuna muda unapotea tu. Lakini kama endapo anakuwa anajishughulisha na kazi nyingine, na maana kama atarudi kazini saa 6 ile, anaweza kwenda tena kwenye sehemu nyingine akaenda akajishikisha.
Wewe una shughuli zaidi ya moja. Umeona? Sasa ni muda gani ambao ulikaa ukasema sasa hivi kweli mimi ni afisa usafirishaji lakini nahitaji kuongeza kitu kingine? Nini ni mazingira gani yalipelekea mpaka ukaamua kuongeza tena tawi lingine la kujitafutia kipato?
Kutokana na mfumo wa maisha, alafu unajua kwenye kujiongeza, nilifikiria kitu kimoja. Nilikuwa na pikipiki yangu moja, nikaja nikaiuza. Kwenye kuiuza, kuna rafiki yangu mmoja alitokea, alikuwa na kibanda chake. Ushanielewa eh? Akaja akani convince, wewe unatakiwa ufanye hivi kama vipi, nipe kiasi fulani. Kwa hiyo tukauziana kile kimfumo wa uswahilini uswahilini kibanda. Kwa hiyo nikaposti masuala ya line nini. Kwa hiyo sasa hivi ipo hivyo vizuri, lakini nilishawishika kutoka kwa rafiki yangu, sababu yeye ndo alikuwa anamiliki hicho kibanda,
Okay, shukran sana, shukran sana. Labda cha mwisho, ungependa kutoa wito gani sasa kwa jamii pia kuangalia fursa nyinginezo, endapo hata kama unaona kama kuna kipi unaweza kujaribu, jaribu tu, kwa sababu kutokata tamaa kuhusiana na kutafutaji. Kipi unapenda kuambia wale wote ambao wanakutazama?
kwamba basi wanaweza kujaribu chochote kile katika maisha. Unaweza kusema mimi naenda kusomea sijui ngoja nikatengeneze sabuni na ukatusua huko huko, mimi ngoja nataka niende nani wapi kiwandani huko huko, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya ukatusua huko huko. Kwa hiyo maisha ni popote, maisha ni kufanya kitu cha aina yoyote, ili hali ya kuwa usivunje sheria na utaratibu wa nchi.
Shukran sana. Lakini pia nipo na naungana na jirani yangu hapa. Bwana, heshima yako.
Safi, hali vipi?
Sawa, kwema.
Kwema tu.
Kitu ambacho kimenileta hapa hapa kijiweni kwenu hapa ni kuhusiana na kuna umuhimu gani wa kuwa na shughuli zaidi ya moja ya kuingizia kipato.
Kwa mtazamo wangu kwa sasa hivi, maisha sasa hivi, watu tunakuwa na kazi mbili, tatu, hata zaidi. Lakini sisi zamani wakati tunaishi miaka ya sabini sabini ile, hata wakati tunafanya kazi ya aluminium nilikuwa na kazi moja tu. Lakini sasa hivi kulingana na vipato vyenyewe vilivyo, sisi wakati ule shilingi 100 ilikuwa kubwa. Kwanza kuipata ovyo ovyo huwezi kuipata kama hiyo 100 ilikuwa na 100 hiyo unaiona sasa hivi ilikuwa kama vijana mnaita jiti, sio jiti.
Mia hii yaani ambayo shilingi itakuwa bahati hiyo.
No, hiyo itakuwa nani, ukipata hii ni bahati.
Hivi kuna tatizo kama mtu unaajiriwa lakini ukaamua kufanya ujasiriamali pembeni, kuna changamoto yote?
Kwa sasa hivi hamna changamoto. Unaweza ukafanya kazi na ujasiriamali ukawepo kama kawaida sana, hauna pingamizi na mtu.
Na ikawezekana kabisa na mambo yakaenda.
Na mambo yakaenda tu, ukafungua miradi yako na ukaweka vijana kule wakaendelea, na wewe huko kazi ya maana unaye kabisa, hata waziri
Wewe umejionea mengi, lakini kuna mtu ambaye anatamani kujaribu, ana kazi yake lakini anatamani kuanzisha shughuli nyingine ya kupatia kipato cha ziada, lakini anasita sita. Una kipi cha kumwambia?
aanzishe tu, haina shida sasa hivi. Kwa maisha sasa hivi aanzishe, na hata sasa kama kawaida atapata hela, mradi awe na watu wengi. Mbona wameanzisha wana bajaji, lakini wako serikalini, wana bodaboda, vijana wanaendesha, wanamletea mahesabu, hana shida.
Okay, sawa. Lakini pia cha muhimu pia ningependa kupata kutoka kwako. Mwaka huu una matukio mengi, lakini mojawapo ya tukio kubwa na la muhimu sana ni uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Wewe una neno gani kwa vijana kuhusiana na kushiriki katika uchaguzi huu waweze kujichagulia pia viongozi ambao wataongoza?
Kuna wengine wanalaumu hawana hata kadi ya kupigia kura. Hicho kitu ndo tunacho sana. Mimi nimeona kwa mifano, maana kuna mwaka nilikuwa kwenye usimamizi wa uchaguzi mwaka 95 ule, nimeona watu wanapiga kelele hawana kadi ya kuandikisha, lakini sio unalaumu hata kupiga kura kwenye uendi. Sasa hii haipendezi.
Huu uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wako ngapi kushiriki na kupiga kura?
Mimi huu nafikiri da sijui niseme
Mara ya kwanza ilikuwa lini?
Mara ya kwanza kabisa kabisa 85. Maana nyuma huko tulikuwepo, lakini ya kuandikisha papo kwa papo hii achana nayo.
Sawa bwana, shukran sana. Namna kama tu ndo unafungulia runinga yako kipindi wale Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa wanapaita Mlimani, maeneo fulani ya Mlimani, na nia na madhumuni ya kufika hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwao. Je, kuna umuhimu gani wa kuwa na shughuli zaidi ya moja au chanzo zaidi ya kimoja ambacho kinakuingizia kipato? Labda unaweza ukawa umeajiriwa, basi labda unafanya ujasiriamali, au unaweza ukawa unafanya shughuli hii lakini pia una shughuli nyingine ambayo yote kwa namna moja au nyingine inakuingizia kipato ambacho unakitumia katika mambo yako. Hivyo tuendelee kuwasikiliza watu ambao wako hapa na tuweze kujifunza mengi. Mimi ni David Geke, tuendelee kuwasikiliza hapa pia. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Sabato, afisa usafirishaji wa pikipiki bodaboda hapa Sinza.
Leo tunazungumzia kuhusiana na kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kuingizia kipato. Labda kuna faida gani ya mtu kuwa na kazi zaidi ya moja au shughuli zaidi ya moja ambayo inamuingizia kipato kile cha halali?
Vyanzo kama vyanzo vinatofautiana. Utajikuta unaweza ukahisi ukawa na mshahara umeajiriwa, lakini mshahara ni mdogo. Sawa? Ukajikuta mshahara wako haukizi kipato cha familia. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa naongeza labda ufugaji wa kuku, umeelewa, labda biashara ndogo ndogo, umeelewa? Kwa hiyo ukizalisha mshahara jumlisha na mradi wako mdogo mdogo, unaweza ukapata kipato ambacho kinaweza kikakizi maisha. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, sio lazima uwe na biashara moja tu, biashara moja maana yake haya kuna kukwama sasa biashara zenyewe, kama waga kuna biashara zingine labda ni za msimu, umeelewa? Kwamba ukipita wakati wa mavuno biashara imeisha, umeelewa? Au unafanya biashara wakati wa masika, ukipita masika biashara mfano unauza jaketi, umeelewa? Kipindi cha jua uweze ukauza jaketi basi.
Tuje kwako wewe binafsi yako, shughuli zaidi ya moja ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi sina shughuli nyingine tofauti na pikipiki.
Ni usafirishaji.
Ni usafirishaji tu.
Haujawahi kuwaza kwamba nataka nianzishe tofauti na hii?
Mawazo yapo. Mawazo yapo na ni maandalizi tu, ni kwamba wakati haujafika, lakini najipanga kwa ajili ya kuanzisha hata biashara nyingine. Ndio.
Lakini sinawezekana kuwa na shughuli zaidi ya moja hasa katika mazingira na ukaifanya zote kwa wakati mmoja. Inawezekana?
Inawezekana, sio lazima nifanye mimi. Yaani mfano kwamba ninaposema kwamba nitaanzisha shughuli nyingine, maana yake pale kwamba lazima nikusanye nguvu kazi ya pesa, kwamba nitakuwa na vijana, nitakuwa na mtu mwingine, au naweza nikaingia share na mtu, umeelewa? Kwamba nikatafuta bwana kwenye biashara zako pale na mimi naweka hela yangu, kwa hiyo tutakuwa share kulingana na makubaliano tutakapokuwa tumeingia. Kwa hiyo ile kazi utakuta inaenda na mimi nina mkono wangu, lakini pia naendelea kufanya kazi pia.
Baadhi ya watu wachache ambao nimewahoji hapa pia kuna wapo ambao wanafanya shughuli moja. Unahisi labda nini kinasababisha mtu aone ngoja kwanza nisubiri kwanza kuanzisha nyingine?
Cha kwanza ni nini unachotaka kukianzisha, lakini uzoefu nacho, lakini pia na mtaji unaotaka kuriski kule kwenye ile biashara nyingine unayotaka kuweka. Kwa mtu anaweza akakwambia kwamba da, ngoja nisubiri kwanza, akiwa anaangalia labda mtaji ni mdogo, sawa? Aidha ile biashara anayotaka kuanzisha hajawa nayo elimu vizuri, kwa sababu lazima biashara wakati mwingine unapotaka kuianzisha uisome, sawa, ujifunze, uielewe, umeelewa, lakini pia uipende.
Okay.
Si umeelewa?
Shukran, shukran, shukran sana. Naam, lakini naona kuna kaka hapa, labda nizungumze naye na aeleze kutuambia kwa upande wake.
Naam, brother, kwema kabisa.
Safi, hali vipi?
Swali tu. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Deonatus Michael, mkazi wa Kimara.
Mkazi wa Kimara. Naam, leo tunazungumzia kuhusiana na kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo au shughuli zaidi ya moja ambayo inakuingizia kipato. Labda kwa upande wako unaona kuna umuhimu gani?
Umuhimu upo kwa sababu inategemea kwamba hizo shughuli utakuwa unazifanya kwa muda gani na utakuwa unajigawaje yani. Umuhimu upo kwa ajili ya kuongeza kipato. Huwezi tu ukakuta shughuli moja labda unaweza ukawa unaifanya kuanzia asubuhi hadi labda mchana, unakuta muda wake umeshaisha. Kwa hiyo haya masaa mengine kuanzia labda saa 9 hadi saa 2 usiku una uwezo wa kufanya shughuli nyingine tena kama hizi za ujasiriamali, una uwezo ukafanya kwa ajili ya kuongeza kipato cha familia.
Kuna faida gani ya kuwa na shughuli zaidi ya moja?
Faida kubwa ni hiyo tu, kuongeza kipato cha familia yako kulingana na matumizi yanayokuwepo hapa mjini. Unajua mtu mwingine unaweza ukakuta labda umepanga na watoto unasomesha, kwa hiyo shughuli moja ambayo unakuta labda kipato chake sio kikubwa, unaweza ukawa unakwama upande mwingine, labda kwenye mambo ya gharama za makazi kama umepanga, au masuala ya elimu za watoto. Kwa hiyo kuwa na shughuli mbili ni muhimu kwa wajasiriamali, hata kama ni mfanyakazi wa serikali, kwa sababu utastaafu. Ukishastaafu lazima uwe ulishajifunza elimu za ujasiriamali, na ndio maana kuna elimu za ujasiriamali.
Umezungumzia pia kitu muhimu hapo, unasemea kuhusu kustaafu. Hivi kujiajiri pia kuna kustaafu au ni mpaka kuajiriwa tu? Maana wengi wanasema kuajiriwa, kustaafu. Vipi kwenye kujiajiri kuna kustaafu kweli? Ni kujiajiri?
Kwenye kujiajiri kuna kustaafu na kwenyewe pia, kwa sababu inategemea unafanya kazi gani. Kama kazi zetu hizi za ujasiriamali wa masuala ya usafirishaji, huu ni ujuzi, mambo ya udereva. Hata mtu ukizeeka anaweza akawa ana uwezo wa kuendesha chombo. Lakini kuna kazi nyingine unaweza kuwa umejiajiri, ndio labda una hospitali chako, lakini itafika wakati lazima akili itachoka kuweza kupambanua labda dawa hii na dawa hii, lazima upumzike. Hata kama umejiajiri lazima utapumzika.
Wewe una uzoefu na umepitia hivyo na umeshuhudia na umeona faida zake pia. Labda hivi changamoto mojawapo ya kuwa na shughuli zaidi ya moja ni ipi, labda kwa ulivyoona wewe mtazamo wako?
Changamoto lazima iwepo, kwa sababu ukiwa na shughuli zaidi ya moja inawezekana mbili zikawa zako, labda umejiajiri, nyingine ukawa umeajiriwa. Kwa hiyo sasa changamoto itakayotokea kule ulikoajiriwa, inaweza ukakuta umemwibia muda kidogo mwajiri wako. Hiyo ni changamoto. Hata kama kazi ni za kwako pia inawezekana usiwahudumie watu wengine, yani wateja wengine kwa ufanisi, kwa sababu ya kutaka kwenda kwenye shughuli nyingine pia.
Okay, shukran sana. Naam, mtazamaji wa TBC, mpaka kufika hapo ndo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha Nondo za Kijiweni, na hii imenifikisha hapa Mlimani City, na kitu hasa ambacho kimenileta hapa nilikuwa nataka nifahamu, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha kukuingizia kipato au shughuli zaidi ya moja ambayo inakuingizia kipato halali ambacho utakitumia kwenye masuala mbalimbali. Na tumejifunza mambo mengi na wachangiaji wa leo wamegusia umuhimu wake, faida zake, na moja hapo ambacho waligusia ni kwamba unapokuwa na shughuli zaidi ya moja inaweza kukusaidia pale ambapo moja imeleta changamoto na nyingine pia inajazilishia pale ambapo pamekwama, lakini pia inakupa kitu cha ziada hasa hata pale katika matumizi yako, basi ni vitu fulani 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 unaweza vikamilisha kwa sababu vipato vinatofautiana, so kinapoongezeka kingine basi vitu vinaenda kwa uzuri kabisa. Mimi ni David Geke, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1, ukweli na uhakika.